Kwa nini tumekuwa na kizazi cha viongozi wajinga wasiokuwa na uwezo, alafu ndio wanatuongoza sisi, wanaandaa maisha yetu yawe mabaya? Ndio maana Chalamila anazungumza hivi. Kuna msemaji wa serikali ameita Watanzania nguchiro. Yaani yeye ni binadamu na serikali anayoisemea ndio binadamu, na Abduli na mama yake wao ni binadamu, sisi wengine wote nguchiro. Kwa nini wanatuona hivi? Ni kwa sababu sisi tumekubali watuone hivi. Zamani kidogo amezungumza Boni, vyuo vikuu, unapokwenda chuo kikuu university, level ya uelewa wako ni kubwa, haitegemewi watu wameuawa tarehe 29 kwa maelfu. Ukweli huo tunao. Wewe mtu wa chuo kikuu huwezi kuwa manipulated kwa kile kilichotokea. You know, kilichotokea ni polisi wameua watu kwa maagizo ya watu waliokuwa wanataka madaraka bila kuchaguliwa kwa kura za wananchi. Kila mtu anajua. Wewe huwezi kuwa manipulated ukaambiwa Samia alipigiwa kura. You know hajachaguliwa. Mnajua. Mimi naweza kuambia ingekuwa ni vyuo vikuu zamani, huu mjadala ungekuwa mkubwa sana wa mauaji yaliyotokea, kwa sababu watu walielewa kwamba I am my brother's keeper. Mimi nikiumizwa, wewe ukanyamazia kwa sababu sio wewe, yatakukuta yaliyomkuta mchungaji wa zamani aliyekuwa kwenye nchi ya Ujerumani, anaitwa Martin Niemöller. Ana nukuu yake maarufu sana, watu wanaizungumza. Anasema walipowafuata wa communist, mimi nilisema sio mcommunist, hayanihusu. Walipowafuata wa Israeli, mimi nilisema mimi sio mjewish, hayanihusu. Walipowafuata trade unionist, nilisema mimi sio trade unionist, hayanihusu. Walipowaua hawa majewish, wakaua trade unionist, wakaua sijui, baadaye wakageukia viongozi wa dini. Nilipogeuka nyuma, hakukuwa na mtu nyuma yangu wa kusema niache, kwa sababu wakati mwingine anaumizwa, mimi sikutoa sauti. Hivi ni visa vya kweli. Tulilalamikia mfumo hapa wa utekaji kipindi cha Magufuli. Humphrey Polepole akiwa kwenye pawa akajua huyo anayetekwa ni Mdude Nyagali wa Chadema, sio mimi, hayanihusu. Wakuli wanasema taraboche mere, yani kabla kuku hajachukua chakula kifike kwenye koromeo, yamemfika yeye, amechukuliwa. Humphrey Polepole akiwa kwenye pawa angezuia utekaji, yasingemkuta yeye, kwa sababu isingekuwa tabia yetu. Kwa nini nimeanza kusema haya? Mnapaswa kuelewa nyie wanafunzi wa vyuo vikuu role mlionayo katika kubadilisha nchi na kuishia. Na mnastahili maisha mazuri kwa sababu tuna nchi nzuri. Tumekuwa na viongozi ambao wamejengwa katika mazingira ya kijinga. Mwanafunzi anaenda chuo kikuu, hebu fikiria watu wako IFM pale, wako katikati ya mji, kuna wanafunzi zaidi ya 15,000 pale, hosteli za kubeba wanafunzi 1,000. Kwa hiyo wanafunzi zaidi ya 6,000, 7,000, 8 wanakaa kusikojulikana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.